Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending, lakini pia mwana michezo popote pale ulipo, ni wakati mwingine mzuri ambao tunakutana tena hapa hapa kupeana zile updates au zile habari zote ambazo zinaendelea ku pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Habari kubwa ambayo hivi sasa ina trend ni kwamba naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA amewapongeza viongozi wa Simba Sports Club kwa usajili ambao wameufanya kuelekea msimu mpya wa 26 2027. Amewapongeza baada ya kuwa wamefanya usajili ambao pengine hakuna mtu ambaye alitegemea kama ungefanyika, kwa sababu kumekuwa na tetesi nyingi sana ambazo zimekuwa zikihusisha klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi kusajili wachezaji wengi wakubwa, lakini mwisho wa siku wakaonekana kama hawajasajiliwa. Lakini kuna usajili mmoja ambao wamefanya ambao ndio umefanya mpaka Mwana FA, huyu shabiki wa Simba kindakindaki kabisa, kiongozi wa serikali, lakini pia ni shabiki wa Msimbazi kindakindaki, akawapongeza kwa kile ambacho wamekifanya viongozi wa klabu ya Simba. Sasa kabla hatujafika mbali, kabla sijaenda kukufahamisha nini kimehappen, kabla sijaenda kukufahamisha jinsi alivyowapongeza na nini, naomba nikusanue au nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Hakikisha unabonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili tuweze kwenda pamoja. Yes, hiyo ndo habari kubwa ambayo sasa ina trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto kutoka Azam Football Club. Lakini usajili huu umekuwa na mashaka sana kwa maana ligi no, dirisha la usajili tayari limefungwa lakini Simba wanakuambia lengo lao ni kumpata Feitoto hata kama atasubiri dirisha dogo la usajili ndo aingie, lakini lengo lao ni kumpata awe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Wamemsotea kwa muda mrefu, pesa ilihitajika, pesa ilitumika. Na kuna watu ambao mashabiki wa Simba kiukweli, mashabiki wa Simba, kabla tujaenda mbali ni wasifie mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wamekuwa na moyo wa kipekee. Imagine watu wamemtumia pesa Feitoto, wanamtumia pesa Faisali, yani watu mashabiki wa Simba wanamtumia pesa, wanambembeleza, bwana njoo bwana, kubali usajiliwe Simba, mapenzi haya. Kwa hiyo baada ya kuwa yote hayo yametokea, basi hakukuwa na budi Faisali kukubali kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na hapa kwa taarifa ambayo imetufikia ni kwamba atatambulishwa kwenye mchezo unaofuata wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Pamba Jiji ambao utachezwa kule mkoani Mwanza. Simba jana amemaliza mchezo wake kule mkoani Kagera, akapanda mpaka mkoani Mwanza ambapo atacheza mchezo wake dhidi ya Pamba Jiji ambao utakuwa ndio mchezo wake wa pili, na kwa taarifa ambayo imetufikia ni kwamba huo ndio utakuwa mchezo wa kumtambulisha Feitoto kama X Factor wa klabu ya Simba. Ikumbukwe tu kwamba Simba bado hawajatambulisha mchezaji wao X Factor, kwa hiyo tutegemee kuona siku ya kitambulisho, siku ya game ya Simba pamoja na Pamba Jiji. Lakini baada ya taarifa zote hizo kumekuwa na maswali mengi sana kwa baadhi ya wapenzi wa soka kwamba mbona kama Simba watakuwa wanavunja kanuni na sheria za FIFA za kumtambulisha mchezaji hali ya kuwa dirisha la usajili limeshafungwa. Hilo ni swali ambalo kila mtu anajiuliza kwamba itakuwaje, watavunja sheria, na kama watavunja sheria, je, hawatafungiwa usajili au itakuwaje? Mimi na wewe tunasubiri kuona itakuwaje, lakini taarifa iliyopo ni kwamba tayari yupo Msimbazi na atatambulishwa siku ya mechi dhidi ya Pamba Jiji. Lakini swali kubwa ni kwamba itakuwaje? Atavunja Simba Sports Club watavunja sheria za FIFA au Feitoto atalazimika kukaa Simba Sports Club bila kucheza mechi yoyote mpaka pale dirisha dogo la usajili litakapofika au itakuwaje?
Tuwekee hapo komenti yako kwa wewe, maoni yako unavyotazama kwa experience yako ya michezo, unaona Feitoto atafanyaje au Simba wenyewe watafanyaje ili kubaki na Feitoto, lakini kuhakikisha kwamba anacheza katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Kumbuka Feitoto sio mchezaji wa kumweka benchi, ni mchezaji ambaye inatakiwa asakate kabumbu, alete matokeo. Tuambie hapo kwenye comment, afu sisi tutakuja kuruka nayo wakati mwingine. Mimi sina la ziada, nikukumbushe kabla hujaondoka, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza kile kialama cha kengele, utakuwa umetisha sana. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.